Akanifuata huyu mvulana akasema nikupeleke nyumbani, wenzangu alikuwa ameenda tayari nyumbani. Tulikuja tumefika hapo katikati, akasema basi usinipatie hizo pesa, mimi nataka nilale na wewe. Na akaanza kunishika, akanishika akanivuruta huko kwenye nini, kwenye msuti.
Aliniambia atanisaidia na mimi nikamwamini, ikabidi nikakubali kukaa naye.
Saa watoto wanazaa nyumbani, uchafu ambao uko huku, hata ikiwa imefikia kwako husikii raha.
The ministry considers one pregnancy of a teenager too many.
Janga ambalo linalenga kuangamiza jamii zetu.
Because once you affect the life of that girl at that young age, it might be a permanent damage that will never be recovered. And this one affects even the generations to come. So it is important that we give it prominence. It is important that we talk about it and should be addressed with the seriousness that it deserves.